Mtazamaji wa CB Online TV, na hii ni mtaa, tumepata nafasi ya kuchill na Makomando. Unamjua Freddy Y, unamjua Muki, twenzetu tukajionee. Mambo vipi?
Ah, poa, inakuwaje?
Fresh.
Kama kaa?
Ah, kama kawa ni mafuma kazini eh?
Ya bwana, tulikuwa
Freddy Y, Muki.
New boy.
Ya Muki.
Unajua Makomando? Eh bwana, mambo vipi? Ah, na hii ni mtaa kwa mtaa. Nimepita pita nikaona wale si Makomando wale. Shabiki wanaosikiliza hivi sasa wajue ukimya wao ulipelekewa na nini.
Ni mambo mengi, si unajua kwenye maisha kuna vitu vingi sana, alafu pia so tunafanya mziki tu ni mradi tumefanya mziki? Hapana, tunafanya mziki kwa sababu kutengeneza maisha yetu na vizazi vyetu pia na kuinspire watu wengine duniani kote, sio Tanzania tu. Ndio maana tulikuwa tunakaa kimya ili kuweka mipangilio ya kazi zetu, jinsi ya kuzitoa na kufikia mashabiki zetu kokote ulimwenguni.
Unaweza kutuambia bwana, management mliokuwa inawasupport kipindi kabla mjawa kimya na ndio mnaendelea nao sasa hivi au sasa hivi mna management nyingine?
Ah, sisi hapa management kiukweli hatujawahi kuwaga na management toka tunaanza muziki. Ila tu tulikuwa tunasapotiwa na tulitengenezewa njia na mzee wetu ambaye sasa hivi tuko naye duniani, Mruge, alitutengenezea njia kwamba baada ya kuona tuna uwezo na vipaji, kwa hiyo ndio tukafanya, ndio tukatoboa.
Na mna mpango kuanzisha academy ya kuimprove vijana ambao wanatamani kuwa kama nyinyi?
Yeah, of course, hiyo ipo sana kwa sababu tunapata request nyingi sana. Yani almost hadi nchi nyingine za Afrika wanatutumia kazi zetu zimefika, bwana nataka tufanye kazi na nyinyi. Na pia kwa Tanzania hapa tunazunguka sehemu nyingi, kuna madansa wengi sana wanatamani sana. Wengine hawatamani kuja kuimba, wengine wanatamani kuwa tu ma professional dancers ambao wataingiza income kupitia kwa kufundisha wasanii tofauti mbalimbali. Unajua kila mkoa kuna wasanii na kuna dancers. Kwa hiyo lakini sisi tu tunachotaka sisi ni kuwa support wote na kuhakikisha tunawapa ma certificate ambayo yanatambulika kote BASATA. Yaani msanii anapokwenda anaenda kwa mtu sahihi na maalum kabisa, lakini pia hatuwatupi watoto wadogo. Mimi nilikuwa na mpango wa kufungua klasi ya watoto wadogo kuanzia miaka 4, 5, mwisho 6.
Lakini pia tumeona bwana mmezidi kufanya poa na magoma yenu mawili mmerudi nao kitaa. Kuna goma linaenda kwa jina la Mtego na kuna wanagoma linaenda kwa jina la Roho. Hebu tuambie, na wamemshirikisha Chino Kid. Tunamwona pale Chino maana nikahusika. Kwa nini ilikuwa Chino?
Ah, kwa sababu Chino ni chemistry yetu sisi na Chino inaendana. Chino pia ni dancer na sisi tulikuwa madansa. Kwa hiyo njia ambazo tulikuwa tumezipita sisi ndio tukapita Chino. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi hata tukitoa video, tukifanya kazi, mashabiki au watazamaji ambao amechukua amenyanyua simu yake anaingia YouTube au Instagram au amekaa nyumbani analiona gomba anapiga kwenye TV, inakuwa ni yani anafurahi, anaenjoy na movement zile za dance, ma style fulani pale, unaelewa. Kwa hiyo ndio maana tumeamua kufanya na Chino kwanza naye kwanza. Yeah.
Mnaona ni sahihi kuendelea kufanya kazi na Chino?
Unajua sisi ukweli kipindi cha nyuma watu walikuwa hawajaona collab nyingi sana sisi tumefanya, kwa sababu tulikuwa tunashindwa kupata yule mtu ambaye tunaweza tukamatch tukiwa kwenye stage. Mimi najua kuna show mbili zilifanyika hapa Dar es Salaam na zote watu walikuwa na enjoy kwa sababu unaona kabisa movement ya, yani unaona kabisa ile mwingiliano kati ya Chino na Makomando, jinsi wao wanavyofanya show na sisi tukija tunavyofanya show. Sisi ile ndio tunapenda, ndio maana mkaona kimya. Lakini sisi tu Chino hata akitaka tufanye ngoma 100 tutafanya naye tu, kwa sababu naona yeye anafaa kweli kufanya na sisi ngoma.
Na unaambia nini mashabiki kwa sasa, wategemee ujio gani kutoka kwa Makomando?
Tutatoa EP, tutatoa album, lakini hatutoi kwa kufuatisha mikumbo ya watu kwa sababu fulani katoa na mimi nitoe. No, no. Sisi itakapofikia kutoa tutatoa tu na album. Kama mashabiki zetu wakawa wakijua kwamba hii ngoma yetu ya kwanza Mtego, zile zingine zipo, tumemaliza chapter ile, tunaanza mwanzo kabisa upya, ndo ngoma yetu ya kwanza Mtego, ya pili Roho, na ipo kwenye digital platform zote. Kwa hiyo wakae mkao wa kula, matumbo wanatuma muda wowote, tunaingia zetu chooni.
Na kwa sasa mnatamani tena kufanya kazi na msanii gani mkubwa hapa hapa Tanzania au hata wa nje ya nchi?
Sisi tunatamani kufanya kazi na msanii yoyote kwa sababu hatufungamani na pande yoyote. Si msanii yoyote mkali ambaye tunaona atafaa kwenye track ambayo tutakayoipata, tutakayoichagua, atakuja na Tutafanya naye kazi.
Na mna mpango wa kuongeza crew nyingine kwenye crew yenu mlivyo kama makomando wanajulikana ni Fred na Muki walivyo wawili. Mna mpango gani tena wa kuongeza watu?
Au ni hivi kwamba sisi makomando always tunakuwa na mtu au tutaongeza watu kutokana kama kuna nafasi au kuna sehemu inahitajika huyo mtu. Unaelewa? Lakini kama tukiwa wenyewe tumejitosheleza tutabaki hivyo hivyo, unaelewa? Ila tu makomando pia ndio tunamaliza process kuwa kampuni. Bado itahitajika kutoa vipaji vingine. Unaelewa? Yaani ndani ya makomando kuzaliwe nani labda Jose artist sijui atoke Juma sijui, umeelewa? Pia humo humo ndani ya makomando tutatoa pia madansa wengine. Umeelewa? Kwa hiyo yani ndio hivyo, yani kila kitu kikubwa kinakuja kufanyika.